Kajileta mwenyewe, acha kwa mbwembwe ni mchune, nimpe mafundi anogewe, paka niite mam, navyosakata sakata nyonga, mwana onjaka kibembe naongea, na mpaga alamba vyote na shuka, hadi sehemu mbaya Kigoma nafika. Babylon, Babylon, oh Babylon, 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 oh Babylon, leta niweke kwa hiki kipepe, kisha kanyaga nyaga nione cheche, nikuite bebe, niseme ai msumari gongelea usichomoke.
Hali gani ndugu mtazamaji wa BNK TV, mimi naitwa Simon aka Mtumbari Woni, wananiita Skanda Score 277. Na leo hii hapa bwana, niko na demo ambaye ni mwimbaji wa Bongo Flava, so tutakwenda kupiga naye story nyingi sana ambazo zitakwenda kukufariji kwa muda huu. Yes bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hivi kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina nafahamika kama Fitimami.
Fiti Mama.
Fitimami.
Oh, Fiti Mami. Hivi una muda gani kwenye mziki?
Sasa hivi nimefunga mwaka.
Ila umeolewa?
Amna.
Kwenye mahusiano upo na nani?
Sina na mtu wowote ule.
Hauna na mtu yoyote yule? Kwa nini?
Sitaki tu kujiingiza kwenye mawasiliano sasa hivi.
Umesema kwenye mziki una muda wa mwaka mmoja. Toka lini umeanza mpaka sasa hivi?
Nilianza 2023 mwezi wa 3. Na sasa hivi ni 2024 mwezi wa 3 mwaka.
Upo kwenye kundi gani ama unajibeba mwenyewe?
Mimi niko kwenye kundi la African Power Music. Tuseme kama kundi, ni kundi kwa maana naimba mimi peke yangu.
Na upo na uongozi ambao unakupeleka ama unajidhamini mwenyewe?
Kuna uongozi ambao unanipeleka.
Hapa Makongo.
Hapa.
Kwenye kazi zako ushafanya ngoma ngapi ambazo zipo out na ambazo hazijapostiwa?
Ambazo hazijapostiwa ni 3, zingine zimepostiwa ni 6.
Video na audio zote kwa jumla?
Video ni 2, video ni 3 kwa maana kuna ingine nilipiga collab na audio nazo ni ngapi 3. Moja ndio yenye nataka kuposti juma ngapi, Jumapili ndio nataka kuposti video.
Oh, mbona kwenye nani hatuja kuona kwenye mashindano ya wanamuziki hapa kwetu, na tunaona kina Tina Brenda, wakina Uba, wakina Zuu, wewe uonekane kwa nini?
Kwa sababu mimi siwezi nikashindishana nao.
Umesema kwamba uweze kushindishana nao. Kwa wewe unajiona kwamba wewe unaweza zaidi kuliko wao ama ni bora zaidi kuliko wao?
Mimi najiona bora.
Unajiona bora kuliko wao? Na kama bora kuliko wao, mbona ngoma zako ambazo umesema tayari ni 6 hatujasikia hata moja inapigwa mahali ambako kuna sherehe, bali tunasikia ngoma zao ambao unasema uko zaidi yao, wakina Zuu, wakina Tina Brenda, wakina Rich Kelo, wakina nani na wengine na wengine. Wewe ngoma zako tuzisikii. Kwa nini unajiita kuwa wewe ni bora zaidi?
Mimi ngoma zangu zinapigwa. Tuseme wewe tu ndio hujasikia, kwa maana hata kwenye sherehe wanapiga, wadansa wanazicheza.
Na hivi kwenye collab za hapa unaandaa kufanya collab na nani?
Hapa camp.
Yeah.
Hakuna.
Hakuna. Kwa nini uweze ukaandaa collab na wasanii wa hapa?
Kwa maana hatuendani kiufupi.
Kwa mwendani na wasanii wa kike ama wa kiume?
Kuanzia wa kike. Wa kike.
Wa kiume wapo juu yako ama mnalingana?
Unajua nini? Mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke. Saa nikisema hivyo nikizani unafahamu.
Follow ama Nyago wakiomba collab na wewe, ni maamuzi gani ambayo utaweza kuyatoa?
Naweza nikaegamia kwa Follow.
Kwa nini asiwe Nyago?
Simpendagi tu.
Kwa Follow ni msanii wa pili wewe kumpenda kazi zake na kuimba kwake. Kwa naye akija kuomba collab upo tayari kabisa kufanya naye?
Ndio.
Ni changamoto zipi ambazo umeshakutana nazo kwenye kazi yako ambayo unaifanya?
Changamoto ni nyingi, japo sina uwezo wa kuzitaja, lakini changamoto ni nyingi kwenye sanaa.
Usha kuzozana na bosi wako akiwa anahitaji swala kabisa nzima la mahusiano kati yako na yeye?
Hatujawahi kufikia huko.
Hamjawahi kuzozana kwake akiwa anahitaji unampa tu kiurahisi?
Na hajawahi kuniambia hivyo eti sijui mimi nakupenda, sijui ukitaka uendelee na kazi tuingie kwenye mawasiliano. Hajawahi kuniambia hivyo.
Na umesaini miaka mingapi unafanya kazi na bosi wako kwenye mkataba wake?
Sasa hivi nimesaini naye mkataba wa miaka 3.
Na kwenye malipo anakulipa kwa mwezi ama ukifanya kazi ndo unalipwa?
Kwa mwezi.
Okay. Na unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Hiyo si siri yangu lakini. Hiyo ni siri yangu.
Na ni vigezo vipi ambavyo vinaweza vikampelekea yeye kabisa kupata nafasi kwa urahisi sana kwenye kundi lako?
Sasa hivi msanii anaangaliliwa kwa utungaji wa nyimbo na kuimba. Sauti yake ikiwa inapendeza watu, anabebwa.
Na unajibezi sana kwenye singeli ama kwenye ngoma tu za kawaida?
Ngoma za kawaida.
Umesema kwamba kwenye ngoma zako 4 ambazo umezifanya kuna kolabo ndani yake. Ulifanya kolabo na nani hapo?
Nilifanya kolabo na mtu wa Kigoma anaitwa Majesty.
Na pendelekezo lako sana zaidi sana unapendelea kufanya kolabo na watu wa wapi? Maana umekatana na watu wa hapa kwetu. Kwa wewe shauku yako kufanya kolabo na shauku ya kufanya kolabo na mtu wa wapi sana sana?
Sio shauku, mimi nitapiga kolabo na wasanii wa da kuendelea.
Oh, kuona jamini kwa mfuko wa mabosi wako uko vizuri eti.
Ndio.
Hiyo kauli ni imetoka ndani ya uongozi ama ni kauli yako wewe kusema kwamba uweze ukafanya mziki na watu wa hapa, utafanya mziki na watu wa nje?
Kia kwanza uongozi wangu na support hivyo, na kia pili mimi nadharau watu wa hapa tu. Basi.
Hivi ili swala la wewe kujikita kwenye mziki, nafikiri wao bado ni mgeni. Hivi wazazi wako, familia yako inalichukuliaje hili swala?
Mamangu mimi hana shida. Kwa maana ananisapoti kwenye mambo ya sanaa. Na hiki sio kipaji changu kimoja. Mimi naimba na naigiza. Kwa hiyo zote kazi zote anazisupport.
Kwa mama tu ndo anasupport, baba asupport hili swala?
Na babangu pia anasupport.
Endapo mzazi anapokuona kwenye movie yako upo chumbani, zile action ambazo unakuwa upo na mwanaume alafu mmetoa nguo, mko kwenye nguo za ndani, wazazi wanasemaje kuhusiana na hili?
Atasema nini? Anajua ni kazi. Ni lazima ataumia, lakini anajua ni kazi yangu.
Unawaambiaje mashabiki zako kwanza leo na kuendelea?
Wazidi kutusapoti, bila wao sisi hatuishi. Na nawashukuru sana.
Asante kwa muda wako.
Na mimi pia asante kwa muda wenu.